Fomu zao na hatimaye kuthibitishwa kuwa wagombea wa urais. Sasa ni zamu ya mgombea urais wa CCM Daktari John Pombe Magufuli ambaye amekuja hivi punde tu akiwa na mgombea mwenza wake Samia Suluhu Hassan, nao pia wanakuja kuwasilisha fomu zao, na kama watathibitishwa basi atakuwa ni mgombea urais wa pili kuweza kuingia rasmi kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu ambao umepangwa kufanyika Oktoba 25 ya mwaka huu. Na hili ndilo jengo ambalo nje tu kidogo kuna hiyo bendera inayodhihirisha kwamba shughuli ambazo zinafanyika hapa ni shughuli za kitaifa na si kinyume cha hapo. Ikiwa ni jengo ambalo linapatikana katika mtaa wa Ghana, maeneo ya Posta hapo, unaweza ukaita jengo la Posta Master. Wale ambao wanaijua jua Posta vizuri wanaweza wakakuelezea sehemu ambayo inapatikana na mtaa wa Ghana upo wapi. Kuna mwingine ukimwambia tukutane mtaa wa Ghana hapa Dar es Salaam inakuwa ni mtihani kweli kweli, lakini ndo hivyo. Na hapa ndipo ndani ambako mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi yupo pale na mkurugenzi wake, wanaendelea kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa bin sawia, ili atakapoingia mgombea urais wa CCM zile taratibu zikiwa zimeangaliwa tayari zimeshafuatwa, hakutokuwa na kibarua cha muda mrefu sana mule ndani. Itakuwa ni takriban dakika kama 10 mpaka 15 zoezi litakuwa limeshakamilika. Na haya ndio magari ambayo yamemleta mgombea urais wa CCM hapa nje, na baadhi ya wanahabari wakiwa bado wamekita kambi nje tu pale wakisubiri taratibu muhimu zifanyike kule ndani na wengine waweze kuruhusiwa kuingia ndani. Na hao ndio wale maofisa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ambao wao watafanya utaratibu wa kupitia vizuri zile fomu na kisha kuweza kujua kama taratibu zote zimefuatwa, na kama zimefuatwa basi Tume ya Taifa ya Uchaguzi haitakuwa na la ziada ila ni kumthibitisha kuwa mgombea. Na unaona pale zinapitiwa moja baada ya nyingine, zinapitiwa zile fomu. Na hapa ni nje tu kidogo tu ya jengo hili la Posta Master. Na hawa watu wakiwa wamekaa hapo. Upande wa pili ni makao makuu ya polisi. Hiyo ndio nembo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, kudhihirisha kwamba hapa ndipo na mambo yote yatafanyika hapa, si sehemu nyingine. Hapa ndipo shughuli yote ambayo itawafanya watu wagombea urais lazima ije kwanza kufanyika hapa. Uhakiki unaendelea wa baadhi ya zile document muhimu kabisa za kuweza kusema je, mgombea amepata wale wadhamini 200 wanaotakiwa, na je kama ameshawapata, nini ambacho kinatakiwa kufuatwa, taratibu zipo sawa sawa. Ndipo ambapo mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Jaji Damian Lubuva, baada ya kuridhishwa na taratibu zote zimefuatwa, anatoa sasa ruksa kwa mgombea kuwa amethibitishwa rasmi. Na hili ndilo gari ambalo linarusha matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, ili kufanya wewe ambaye upo nyumbani sasa, upo mitaani na upo sehemu mbalimbali, ambaye huwezi kufika hapa, uweze kushuhudia kile ambacho kinaendelea. Maafisa wa polisi nao wapo, na hapa ndipo mlango atakaoingia mgombea wa urais wa CCM ambaye anakwenda moja kwa moja. Naam, hawa ndio wale nilikwambia maafisa wa polisi ambao nao wanahakikisha kwamba usalama hapa unaimarika.
katika kiwango cha kipekee kabisa, sababu usalama ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapaswa kusimamiwa ili mambo yaweze kwenda. Wengine nao wanaendelea kuingia katika jengo hili ili kuhakikisha tu hawapitwi. Miongoni mwa vitu vya kihistoria hivi, nao ni maafisa wale wa tume wanaendelea kufanya kazi yao kwa umakini wa hali ya juu. Nao pia wanaendelea kuzungumza wenyewe kwa wenyewe mawili matatu, kuonyesha kwamba jukumu walilopatiwa ni la msingi. Na hiyo ndio bendera ikipepea kwa umaridadi wa hali ya juu, bendera ya Tanzania ikiwa na rangi zake kijani kibichi, njano ile ya binzari, nyeusi pamoja na bluu. Na hapa nipo ndani ambako shughuli nzima ya kupitia fomu na hatimaye kupewa kile kibali inafanyika, huku mkurugenzi wa uchaguzi akifuata taratibu zake. Hali kadhalika pia mwenyekiti naye anafanya mambo yake. Na hayo ndio majengo ambayo yapo makao makuu ya polisi hapo, ambapo inaangaliana tuna jengo hili ambalo Tume Taifa ya Uchaguzi NEC ipo, sema wanaangaliana mkabala. Na huyo ni picha ambayo ipo ndani ya ukumbi wa NEC kimwonyesha Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Shughuli hizi ni za kawaida kwenye ofisi za serikali, lazima upate picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hata rais wa kwanza wakati mwingine pia amekuwa akionekana. Hawa ni wanahabari ambao nao kila mmoja kwa namna ambayo anaiweza yeye anahakikisha kwamba anapata picha itakayotumika kwenye kituo chake cha televisheni ama katika gazeti lake hiyo kesho.